Uhali gani mtazamaji wa BonaTV, ni muda mwingine tena tunakutana hapa hapa the place to be all the time kwenye Bona Story. E bwana, leo katika Bona Story ninaye mwanadada Tanasha Donna. Tanasha Donna, nikukumbushe tu kwamba kuwa huyu ni mzazi mwenza wa mtu mzima Diamond Platnumz, na kwa upande mwingine pia ni mwimbaji mziki huyu, lakini pia ana kipaji cha utangazaji. Okay, kuachana na hivyo vyote, lakini inapofikaga tarehe 7 ya mwezi wa 7 inakuwaga ni siku yake ya kuzaliwa. Kama nikukumbushe kwa kumbukumbu za lakalaka, mwaka jana kama unakumbuka, tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 ilifanyika sherehe kubwa sana baina yake yeye pamoja na mama mkwe. Naweza nikasema hivyo. Kwa sababu gani namwongelea Mama Dangote hapa? Nikwambie tu kwamba Mama Dangote naye pia naye siku yake ya kuzaliwa ni siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 7, ambapo ilikuwa imeendana sawa sawa na mkwe wake. Lakini kufikia kia mwaka 2020 mambo yamekuja kiutofauti zaidi, yani mpaka kufikia tarehe 7 ya mwezi wa 7 Tanasha finally yupo kwao nchini Kenya. Yani inamaanisha utengano baina ya mzazi mwenza, namaanisha Diamond pamoja na Tanasha wametengana, kwa hiyo kila mmoja anakula hamsini zake. Lakini sasa kupitia mtandao wa Instagram, bwana Tanasha amekuja kushuka mazito sana ambayo ameonekana yamemkera baada ya kufanya party siku yake ya kuzaliwa ambayo ni tarehe 7. Kitu ambacho ameonekana akiongea kupitia Insta story yake na akilaumu, alikuwa anasema kwamba siku hiyo alifanya party, ni party ya nyumbani tu ambayo ilikuwa ni ndogo, lakini alichokuwa anakitaka au lengo lake kubwa ni kula tu nyama na kuenjoy just kwa siku hiyo, lakini kesho yake, yani inamaanisha inapofika tarehe 8 ndio afanye party kubwa. Yani alikuwa anaongea pointi hii kwa sababu tunaweza tukamwangalia, sio mtu mdogo, ile ni star kwa upande wa Kenya, ana watu wengi wanajulikana, mashabiki pia. It means kwamba angeweza kuandaa hata show, yani angeweza kuandaa event yoyote kupitia birthday yake, hicho kitu kikawezekana. Lakini akatoa sababu kwamba kuna mmoja ya mtu ambaye aliweza kumwalika katika hiyo siku kwenye party yake kidogo tu, kiko kipata ambacho alikifanya nyumbani kwa ajili ya kuenjoy, lakini alifanya kama udaku fulani baada ya kuchukua video kwenye simu yake na kuwasambazia watu wa page za udaku na kumuonesha kwamba Tanasha Donna amefanya party, lakini party yenye low price, yani yenye mazingira ya kawaida, yani haina ukubwa ule, yani hamna vitu as a way kama tunavyomchukulia na tunavyomzoea. Lakini yeye mwenyewe akashuka pale chini na akaongea kwenye posti yake akisema hakupendezwa nayo baina ya huyo mtu ambaye ameziposti hizo video, japokuwa yeye mwenyewe halikuwa ajui. Unaweza kumsikiliza kupitia klipu zake.
I decided that today we're going to have an actual proper party, yeah? I just saw a bug. Anyway, so some uninvited people, some uninvited fools decide to show up, yeah, thinking it's a party. Like I said, I threw something very intimate yesterday between friends and family, just having nyama and drinks. I really wasn't trying to go all in because I knew today I have another party that's being thrown for me and I'm about to head there right now. Anyway, long story short, some uninvited fools decide to show up. Yeah, uninvited. I've never met them in my life. They show up uninvited, pretend they want to take pictures with me, pretend they're hugging me and wishing me happy birthday, but what are they doing behind my back? They're trying to film me having a good time on my birthday with my people kwa sababu wanapenda udaku sana, and then they send this to bloggers. Like, where is this world going, honestly? The same people come to me, and I know exactly who took that video. That's the best part of this all. I know exactly which lady did this. So she's here coming, asking me for pictures, wishing me happy birthday, acting all polite, but she's there with her phone trying to be all paparazzi.
Na hayo ndiyo ambayo aliweza kufunguka mwanadada Tanasha. Sasa hata wewe mwenyewe nini maoni yako eh? Na kingine zaidi kama angalizo, kuwa makini sana baina ya watu ambao unakuwa nao karibu kwa kuwashirikisha kwenye jambo moja au jambo lingine. Lakini ni kuupdate kitu cha mwisho kabisa siku ya jana tarehe 8 bwana, kwa upande wa pili mwanadada Zari pia aliweza kutupostia kupitia Insta story yake na kumshukuru Baba T kwa gari jipya. Bwana Zari aliposti kupitia Insta story yake pale akiwa ameonekana amekalia au ameliegemea gari aina fulani hivi lenye thamani kidogo, lakini kwenye ujumbe ambao alikuwa ameandika juu ya picha hiyo alisema thanks Baba T, na kama tunavyojua kwamba Zari akisema Baba T Tunaelewa kwamba ni Baba Tifa, yani inamaanisha Diamond Platnumz. Sasa watu wakaja pale na maswali yao. Hii imekuwaje tena? Asante Baba T for the top top up, au sio? Watu wakasema ndo namaanisha Diamond katuma mtonyo kule South, mwanadada kapewa kama zawadi. Watu wakaunganisha matukio, au dada Tanasha amepanic baada ya kuona mwenza pakanuliwa gari. Lakini watu pia wameshuka na macomment tofauti tofauti,
Hi, Papa. Thank you for my mom's car. It's so beautiful and warm. Hi, Papa. Thank you for my mom's car. It's so beautiful and warm.
warudiane basi hiyo Diamond na Zari ili tupate kujua moja. Lakini nikwambie tu ndugu mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Cha kukusii tu, endelea kukaa na sisi ili kupata kujua kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kupitia mitandao yetu ya kijamii. Lakini kuhusiana na issue kubwa sana ambayo imemkasirisha mwanadada Tanasha pamoja na siku ya jana mwanadada Zari kuweza kununuliwa gari na mtu mzima Diamond Platnumz, ambavyo alivyoandika mwenyewe pale Baba T. Mimi ya kwangu ni haya tu leo kwenye Bona Story. I think kesho au muda mwingine tutakutana kwa mazuri zaidi.